Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yanazidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Mama Simba la Masimba Dangote. Baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti hii video ya NJ Taraji na yeye mwenyewe wakiwa pale nyumbani wanatoka out katika mizunguko za hapa na pale. By the way, kama ambavyo nimekuambia kwamba NJ yupo Tanzania, NJ ikaja Tanzania, kwa hivyo manake tutaona matukio mbalimbali naona bwana kutoka kwa hawa watu. So Mama Dangote ameposti hiyo video, alafu nakuja tunakuandika kwamba Simba la Masimba Dangote. Huyu akaja akasema kwamba Sandra, we enjoy to your life Mama Dangote. Huyu akaja akasema mbona dogo anataka kumsubiri babake au sijasikia vizuri? Huyu akaja akasema bibi kama bibi, kwa saa kwamba NJ I love you. Kwa saa kwamba dada Esma unazeka bwana, Taraji ameshaanza kurisi nguo zako, mashallah umekuza. So huyu hapa anasema eti Esma Platnumz yeye amezeeka kwa sababu mtoto wake Taraji anaanza kumrithi nguo zake. Kwa saa kwamba nyie mtoto amevaa kama wa mtaani, kwa saa kwamba sio mbaya kozi hata watoto wa mtaani huvaa kama wakishua sometimes. Aise, jibu zuri sana hilo, nimelipenda. Nimependa tena kwamba NJ anavaa kama mtoto, amevaa kama mtoto wa mtaani. So huyu hapa anasema sio mbaya kozi wa mtaani nao sometimes huvaa kama watoto wa kishua. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo siku hizi Mama Dangote anaongea kizungu. Huyu akaja akasema Taraji. Huyu akaja akasema tajiri. Huyu akaja akasema kwamba pensi la divorce. Huyu akaja akasema kwamba hiyo simu hata mimi sina. Hongera sana bibi. Wajukuu wanakupenda sana. Kwa sababu kwamba ila hapa NJ Diamond Platnumz kajizaa jamani we. Huyu akaja akasema pia kwamba we zombie haujui. Huyu akaja akasema pia kwamba expensive life. Kwamba expensive life la Mwijaku ambalo waga analizungumzia ndo hili ambalo tunajionea kwa Mama Simba la Masimba Dangote. Expensive life. The meaning of expensive life. Huyu akaja akasema kwamba that is cute. Huyu akaja akasema mbwa wa bosi ni bosi wa mbwa wengine. Mbwa wa bosi ni bosi wa mbwa wengine. Hapa kwa nini ameandika hii kauli? Kwamba bwana mbwa wa bosi ni bosi wa mbwa wengine. Haya bwana, mtoto wa bosi ni bosi wa bosi wa mtoto wa bosi ni bosi wa mtoto wa bosi ni bosi wa watoto wengine, au sio? Mbwa wa bosi ni bosi wa mbwa wengine. Mtoto wa bosi ni bosi wa watoto wengine. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema huyo simba mtupu aisee. Kwa sasa kwamba ukisikia pensi nyanya ndo hii sasa. Huyu akaja akasema du, mafuta inaulizwa gari gani nayo. Ina maana migari mikubwa kama hiyo hulazi na mafuta. Mbona kama huenjoy maisha yako madam? So huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote kitendo cha kuulizia gari gani na mafuta, sema kwamba ni kama enjoy maisha kwa sababu migari mikubwa kama hiyo ambayo yuko nayo, alafu anaulizia gari gani na mafuta, ni kama enjoy maisha. Huyu akaja akasema nakupenda sana Bibi Sandra. Huyu akaja akasema kwamba huyo ana mimba mdogo hivyo. Jamani. Jamani huyu Taraji jamani. Taraji ni moja kati ya watoto ambao wanapitia sana hizi bullying mitandaoni. Yakaja sasa kwamba bibi na vipenzi vyake mashallah, mimi nawapenda kweli. Kwa sababu kwamba safi sana. Kwa sababu kwamba kavaa pensi ya stukizi nini. Au yakaja akasema pensi nyanya. Yakaja akasema Simba original kabisa. Au yakaja akasema kwamba sema maisha yangelikuwa ya kaka mkubwa Mwijaku hapa mjini tusingelala kwa babake. Bwana kwamba maisha haya ambayo wanaishi Mama Dangote, Diamond mwenyewe na familia yake yangelikuwa ndo maisha ya Mwijaku hapa mjini, unadhania ingelikuwaje? Of course ingelikuwa ni kivumbi na jasho. Ingelikuwa ni hatari sana, lakini ndio hivyo. Wanasema Mungu humpatia mtu Kile kinachomstahili. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba naona Khadija Kopa Taraji kwenye ubora wake. Huyu akaja akasema pia kwamba na hii baridi mtoto hajavaa sweta Dar es Salaam. Huyu akaja akasema kwamba I don't know Swahili, huwa nampenda haka kasichana ka Esma, hunikalia kuwa na heshima sana. Kwamba I don't know Swahili, kwa nini huwa nampe okay, hasa kwamba I don't know kwa nini huwa anampenda. Okay, sawa, ndo alikuwa anamaanisha hivyo kwamba sijui kwa nini huwa anampenda haka katoto ka Esma Platnumz. Hunikalia kuwa na heshima sana. Kwamba huonekana kuwa na heshima sana. Okay. Yakasa kwamba mimi nimesikia okay tu kutoka kwa bi mkubwa, kwa sasa kwamba mama ra mama, Simba ra masimba Dangote, yani mpaka raha na wajukuu zake mwenyewe. Kwa sababu kwamba alivyorudia say Simba ra masimba Dangote, yakasa kwamba jamani, hamsikii Nasibu anasema I wanna wait my for daddy. Mnampeleka wapi bila dadi wake jamani? Yakaja akasema pia kwamba nimekuja kugundua kwa nini huyu dogo Bonge anakuwa karibu sana na hawa watoto kipindi anakuja kumsalimia bibi yao. Yani anasimama kama mkalimani ili kufanya bibi na wajukuu zake waelewane. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kwamba amekuja kugundua hilo swala kwamba bwana Taraji kumbe waga anasimama kama mkalimani kusaidia mawasiliano kati ya bibi na wajukuu. Kwa sasa kwamba safi sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anawakumbusha tu linauza na kununua vitanda. Okay. Kwa sasa kwamba huyo mtoto apungue jamani, mtamsababishia magonjwa sometimes.
Twende.
Twende.
Let's go.
Okay, come on.
Come on.
Take care.
Take care.
Simba la Masimba.
Sema Dangote.
Say Simba la Masimba.
Gari gani na mafuta baba Muni?
You're not here.
Eh.
You're not going to
Jana 50 tukaendea Masaki tu hapo.
Humu hapo. Twende nalio.
No girl.
Twendeni huko. Eh?
No girl. I don't want to be a girl. I want only boy. Only boy. Next hour, wait for daddy.
Okay.
Next hour, wait for daddy. Next hour, wait for daddy. Next hour,